Usije ukafanya na mimi nikalia hapa afu kadamnasi ya watu akiniona mimi nalia nitatia aibu. Usilie mbele yangu, jikaze. Yaani tuangalie tunamsaidia vipi ndugu yangu. Yaani usijikaze, jikaze kabisa, mimi siwezi kabisa nikakaza ukiwa unalia mbele yangu. Nitadondosha machozi afu nitaonekana sio inkaza mimi hapa.
Mme wangu mie, mme wangu jamani, mme wangu. Mme wangu jamani, mme wangu mimi nafanyaje? Shemeji na wewe unalia tena. Yaani bado unibembeleze mimi na wewe tena unalia. Unategemea nani akubembeleze? Hebu nyamaza ukojikaze na wewe.
Na ndio maana nikakwambia shemeji, usilie mbele yangu. Mimi sina moyo mgumu kabisa. Nimeshindwa kujikaza mbele ya watu hapa nalia. Uone kama umenitia aibu. Ila usijali, haitojirudia tena. Ila nakwambia na kuhakikishia kabisa, nitapambana katika kila hali, nitakuletea ndugu yangu hapa. Usijali kabisa katika hilo.
Sawa shemeji, mimi nakutegemea wewe. Mimi sina msaada mwingine tofauti na kwako. Nakutegemea wewe shemeji.
Hanshi boy, Hanshi boy, Hanshi boy. Oh, Hanshi boy. Sasa mbona nakuita unashinda kuitika mjomba? Wewe si Hanshi boy tu.
Hii? Sasa hizo hapo dharau, unanihitaji mimi hivyo kila aina unaniita kidada dada, alafu kizingatia mimi mwanaume mwenzio. Unataka uniambie umenipenda? We vipi? Acha uasherati wako huo. Kama ndo tabia yako umetoka nayo huko mtaani, usitake kuniharibia mambo yangu hapa. Eti unakuja unaniambia eti we umedata nini wewe?
Askari wa kwanza kutoka povu. Sasa wewe askari gani usiojua utani? Koplo unataniwa kidogo na kashirika, unaitwa Hanshi boy. Hanshi boy una mind? Wewe basi unaonekana mrembo wewe, bado hujakaza wewe. Mikazo huiwezi wewe. Oh, Hanshi boy. Hanshi boy.
Halo, hebu acha ufala wako basi. Hata kama ndo tumepanga mpango eti mimi nikuweke jela hapa, alafu baadaye utakuja utanilipa, kisa umfuatilie mke wako, alafu ndo unaleta upumbavu mimi wa kunitania hivyo. Mimi sio mtoto wa kike hadi uniite hivyo. Kama ndo tabia yako kutamani wanaume wenzio, usinitamani na mimi bwana, acha ufala wako. Mimi nitakurudishia pesa zako alafu nitakufungulia mashtaka. Unanihitaji kama mimi mtoto wa kike?
Aje, mimi sijakutamani. Sema nachangamsha gereza naona limepoa sana. Sasa wewe nakuita Hanshi boy una mind? Au kisha nilivyokufanyia Hanshi boy, acha kumind bwana, ni vitu vidogo tu vya kawaida. Kwani hujaishi na mashela? Hujaishi na mashela wenye utani kibao kama hivi? Unataniwa kidogo mzee una mind? Askari unatoka povu, askari. Askari gani wewe unakopa unatoka povu kidogo? Hebu kuwa na imani mjomba.
Yani sio mimi tu, askari wowote atakayepita jirani yangu hapa akiona unaniita mimi eti unafikiri atanifikiriaje? Sasa tajua mimi ni bwabwa. Acha mambo yako, mimi usinifanyie masuala yako eti hizo dharau. Mimi nitakurudishia pesa zako afu tutakuja tutagombana huko. Acha dharau zako, sija kufanyiwa dharau yoyote na mfungo wa aina yoyote. Unanijua mimi ni nani hadi unanifanyia masuala kama hayo? Sihitaji mazoea na wewe kabisa.
Sawa Hanshi boy, eti Hanshi boy. Sawa afande, imeniporonyoka ulimi una mfupa. Yaani nimekosea tu kidogo. Eti namuita tena. Samahani mjomba, nimekosea afande. Napenda sana utani, nisamee katika hilo.
Halo, hizo hapo dharau hizo, sitaki dharau na watoto wadogo. Nishakwambia kausha, sitaki utani na wewe. Wewe fanya lokuleta hapa na mimi nifanye alionileta. Sitaki mazoea kabisa. Utani utani mimi simaindishi kabisa.
Aisee, usinipandishie sauti ukajiona kama wewe ni kibabadula kafikiri mimi nakuogopa. Yaani usipandishe sauti hata kidogo mbele yangu, mimi sikuogopi Hanshi boy, wewe mchumba tu kabisa. Unaniita mimi mdogo wako? Unaniona mimi mtoto mdogo hapa? Mimi ni mtu mzima kabisa najielewa. Najua kipi nachokifanya, najua kipi kilichonileta hapa. Sasa wewe kukuita unatoka povu. Acha kuwa na mbwembwembwe wewe, bado tu mchumba tu wewe. Yaani usinitishe hata kidogo kabisa hapa mbele yangu.
Ni shoga yangu, mume wangu amekamatwa yupo polisi, nasikia amekamatwa kwa shutuma ya utapeli. Na sijui inakuwaje shoga yangu. Mimi nishazoea kila baada ya siku mbili nilamba mbungo. Sasa nitaishiishi vipi na mume wangu yupo jela? Wakunitoa mbui, wakunitoa upwepwe itakuwaje mimi jamani? Na wewe unanishangaza kweli. Wanaume wote waliokuwa wamejaa mtaani huko, unataka uniambie hujaona hata mmoja? Hela unayo. Mjomba wa maana pale unao. Unataka uniambie unashindwa kutafuta kibenteni hata kimoja ukakifungia ndani? Acha uzembe wewe, tafuta kijana mmoja mweke ndani. Hiyo ndo fursa yenyewe. Yeye sikaenda jela. Tafuta mmoja weka ndani, maisha yaendelee. Unakaa unaumiza kichwa eti upwipwi upwipwi. Upwipwi utafanya nini wewe? Tafuta mshikaji mmoja, mwanaume anayejiweza atakaye kuridhisha, mweke ndani. Unapoteza muda wa nini? Unakaa na mawazo mawazo ya nini wewe? Kama Inaingia akilini hivi, na ukizingatia yule mme wangu pangu pakavu kimoja tu chali, ajiwezi kwa lolote. Yaani mpaka nihangaike kuibusti busti ukafikiri kama mashine ya umeme. Mimi nishajichokea. Na amefanya la maana kweli kukamatwa kwenda huko polisi. Nitafute tu mshikaji mmoja, nitafute mwanaume mmoja anayejiweza nimfungie ndani. Pesa ninazo, mume wangu kaniachia pale. Mjomba wa maana upo. Kwa nini nisienjoy? Upwipwi nitautoa vizuri tu, ngoja nitafute wa maana, kijana wa maana nimweke ndani. Yaani hilo ni wazo zuri kabisa shoga yangu. Wewe nawe kwa umalaya, ningetoa wazo la maana hapa la masuala ya dini au masuala ya masomo, usingefuatilia kabisa, ungekasirika. Lakini nimekupa ushauri wa umalaya, hicho limekutoa kabisa, hicho limekuwa ngam ngam kabisa. Haya, nenda katafute huyo kijana unayetaka. Wewe nahisi unachokiongea ukifahamu wewe, haujui ladha ya mbungo wewe, haujui ladha ya mbungo, ndio maana unaongea hivyo kirahisi. Kwanza una mchumba shoga yangu kweli wewe? Mchumba huyo kwa sura ipi shoga yangu?